Yes, welcome back. Sasa system yetu tukifungua kwa mara ya kwanza itafika, itakuwa na muonekano huu hapa, sawa eh? Ishakuwa na muonekano huu. Haya ni maelezo ambayo wateja watakuwa wanaweza kayaona. Sasa sisi tukitaka kuingia kwenye mfumo tunaenda hapa. Hii sehemu imeandikwa login. Bwana, sehemu imeandikwa login. Hapa kila mtu ataingia kulingana na taarifa zake. Mimi nitaingia kama admin. Kwa hiyo nitaingiza hapa email yangu kama administrator. Hii ni super admin. Then nitaenda hapa nitaweka na password yangu. Then nitasema login. Kwa hiyo daktari ataingiza taarifa za daktari, nesi kama nesi, lab technician kama lab technician, kulingana na email na password ambayo wamemtengenezea. System ni kubwa, so sitaenda in deep, yani kila kipengele. Maelezo mengine yanakuwa yanaeleweka kulingana na mahitaji ya system ambayo unakuwa unahitaji kuitumia. Then tutapita kwenye vipengele ambavyo ni vya muhimu tu. Hii ni sehemu ya dashboard ambayo inakuwa inaonyesha kama kuna invoice watu wanadaiwa, inaonyesha hapa. Kama kuna bili ambazo zimelipwa na hospitali inakuwa inaonyesha. Kwa kama kuna bili za maji, bili za umeme, bili zozote ambazo wanadaiwa hospitali inaweka hapa. Hizi invoice ambazo unawadai watu uliwatengenezea invoice, sehemu ya billing hapa. Unaenda hapa sehemu ya billing. Hapa kwenye finance hapa. Tuta hapa kwenye billing na au kwenye finance hapo. Tutakuwa tunaziona hizi menu taratibu taratibu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya dashboard ambayo inakuwa inaonyesha malipo. Kwa kama kuna malipo mlilipa, kuna watu mliwalipa, kuna vitu mlinunua, hiyo hapo inakuwa inalipa. Kama kuna watu wamelipa hela zozote za advance wagonjwa, inaonyesha hapo. Kwa kama kuna vitanda vingapi hospitali inaonyesha hapo. Madaktari, manesi, wagonjwa hapo, maadmini wako wangapi, accountants, lab technicians, pharmacists and receptionist wako wangapi. Okay. Sasa hii sehemu ya users hapa ndo unapo manage watu wote. Kasoro doctors. Doctors hauwezi kwa manage kupitia hii. Doctors wana menu yao hii hapa chini imeandikwa doctors. Okay? Kwa hiyo kwa hapa sasa maana hapo unaweza kaadi maadmin ambao wanakuwa wanakusaidia wewe super admin kuingia kwenye ku manage mfumo. Kuna ma accountant, kuna nurse, kuna receptionist, kuna lab technicians, kuna pharmacist. Kwa hiyo watakuwa wanaongeza kulingana na idadi yao. Kama hapa kuna hawa users wa for testing, na unakuta wana majina testing. Kwa hiyo hiyo ndio step ya kwanza. Lakini ukishamuongeza users, mara nyingi hii unaona hii sehemu ya email hii inakuwaga haiko active. Waga mara nyingi inakuwa haiko active. Kwa hiyo ukishamuongeza users unakuja unawasha hii ili iwe active. Sawa? Ukimtengeneza users bila kuwasha hii hapa atakuwa anashindwa kuingia, itakuwa namwambia verify your email. Na hakikisha email unazozitumia ni email sahihi. Japokuwa wewe mwenyewe usipofanya verification hapa, kwa sababu unavyomtengeneza users, kwa sababu ukitaka kutengeneza users unaenda hapa. Nenda sehemu ya users. Then baada ya hapo utatengeneza jina la kwanza, kwa mfano daktari utatengeneza jina lake la kwanza. Daktari usimuongezee hapa kwenye sehemu ya users. Daktari unataka kumuongeza daktari, unaenda hapa sehemu ya doctors. Hapo mfano tunamwadi labda nesi, unaweza kaenda hapo tukamwadi labda nesi ambaye ni Amina Mwinuka au Amina Juma. Amina Juma. Then baada hapo utaweka email yake hapo, labda aminajuma@gmail.com. Then baada hapo una select role hapa. Role ni majukumu, unamsajili kama nani? Tunasema unamsajili kama nesi. Usichague hii ya doctor, nikwambia doctor usiongezee hapa. Nesi. Alafu utaingiza namba yake ya simu hapo. Utaweka namba ya simu hapo ni sahihi. Tarehe yake ya kuzaliwa, mwaka, sehemu ya mwaka unaona hapo kiweka kwenye mwaka hapa inakupa ruhusa ya kuandika. Kwa hiyo utaandika labda amezaliwa 1900 labda 81. Sawa. Alafu mwezi utachagua hapo labda ni June, then tarehe utachagua hapo. Hapa utachagua ni gender gani, ni huyu ni female. Kwa hiyo lazima tuhamishe huku. Alafu utamwekea na password. Hii ndio password ambayo utampa, atakuwa anaingilia kwenye mfumo. Okay? Kwa hiyo nitamwekea password yake hapo. Nitamwekea password yake hapo. Hapo sawa. Hizi Facebook na Twitter URL hizi sio za lazima sana.
Alafu then nitasema save. Inalalamika hapa, unaona inasema namba ni ndefu sana, invalid number, inabidi iwe 0607. Namba iko valid, kila kitu kiko sawa. Kama kuna shida mfumo utakuwa nakwambia. Yeah, hiyo ndio jinsi ambavyo utakuwa unamtengeneza user. Sasa huyu user tukishamtengeneza sawa, hapa unaona hii sehemu hii email hii, watamtumia ujumbe kwenye hii email hii ambao unamwambia verify your account. Lakini kama sivyo utaki akafungua email, unaweza kumuactivate tu moja kwa moja bila yeye kwenda kufungua email. Ukimuactivate hapa anakuwa na uwezo kuingia kwenye mfumo muda huo huo. Lakini usipowasha wewe hii mpaka akaiverify mwenyewe, ni mpaka akafungua email ndo aje tena arudi tena kwenye mfumo. Okay? Hicho kwa ni kipengele cha so users utakuwa na waadi kulingana na mahitaji yako mwenyewe kwenye system. Asante. Kwa hiyo hapo utakuwa una add au users kulingana na mahitaji yako. Asante. Mahitaji yako mwenyewe ya system. Sawa? Na baada ya hapo kuna kipengele kingine hichi hapa kimeandikwa appointment. Hizi ni kitokea watu huku kwenye website hapa, yaani kwa mfano ukimtumia mtu link ya website yako, kwa mfano ni wagonjwa au ni watu gani, watu wa rafiki zako wa karibu na nini, ukiwatumia hiyo link ya prolife-hospital management system.co.tz, unaona watafika hapa, wataenda hii sehemu hii inasema book appointment. Kwa hiyo itamwambia select doctor ambaye unataka kumuona, then chagua siku unataka kwenda kumuona, labda nimuone tarehe 6 mwezi wa 8, alafu itasema book now. Kwa hiyo taarifa zimekuja hapo. Kwa hiyo itamuomba huyo mgonjwa aweke jina lake la kwanza. Sasa na atajaza hii fomu yote kwa ujumla, atatengeneza account kama ana account. Afu ata select huyo doctor anayetaka kuenda kumuona ambaye tayari tusha select. Ata select department kwamba ni medical doctor, then huyo doctor mwenyewe atakuwa ni huyu, then the date ata select hiyo tarehe 6. Okay. Lakini sasa unaona hapa sema this day hospital inakuwa closed kulingana na ratiba ambayo tumeiweka kule kwamba Jumapili hospitali inakuwa ifanye kazi. Lakini ni vitu ambavyo kwenye system huko unaweza ukaviseti. Sasa hivyo tuachane navyo. Hizo ni extra features ambazo zinaeleweka tu. Kwa mtu akishafanya appointment, akishafanya booking ya appointment hapa, ndio utakuja kuiona hapa imetokea kwenye hii sehemu ya appointment, utaiona. Kama kuna mgonjwa analazwa, ndio unaenda hapa kwenye EP IPD, inpatient admission hiyo. Kwa kama kuna mgonjwa mwingine anakuja kulazwa, kwa utabonyeza hapo, then utamchagua mgonjwa huyo ambaye ameingizwa kulazwa. Mgonjwa huyo lazima awe amesajiliwa. Huwezi kumlaza mgonjwa ambaye hajaanza kutibiwa. Okay. Kwa hiyo utaenda utamchagua huyo mgonjwa, kesi yake, mgonjwa gani ambaye anaumwa, then ni hapo. Then baada ya hapo utajaza hizo taarifa zake zingine na maelezo na ugonjwa sijui na nini. Then baada ya hapo utahit hii button ya kusave. Mgonjwa akiwa anatoka utabonyeza hii hapa, hii menu ya OPD patient out, ambapo utajaza hizo taarifa hapo. Mfumo huwezi kuelewa mara ya kwanza kila kitu. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kuutumia utakuwa unazidi kuuzoea. Kwa kama mgonjwa anatoka unaweka hapo kwamba standard charge hizo, payment mode amelipa shingapi, total visits na hizo actions zingine ambazo zimefanyika. Okay, hii menu inayofuata ni menu ya billing. Hapa kama kuna wafanyakazi unawalipa, kuna invoice unataka kutengeneza watu wakulipe, kuna reports zozote. Kwa mfano nikienda hapa kwenye bills, hakuna bills zozote ambazo nimezitengeneza. Kwa hiyo payments report, hamna malipo yote ambayo nimeyafanya. Mfano hapo mfano kuna mtu anataka nimtengeneze invoice. Kwa hiyo utaenda hapo sehemu ya invoice, utaenda utasema new invoice. Hapa kuna natengeneza invoice ya mgonjwa. Discount zimpi, status ni pending, hajalipia bado. Choose account, lazima uwe kuna account ya nini, account ya benki ambayo umeisajili. Unaona hapa hii sehemu hapa imeandikwa account, hapa juu hapa imeandikwa account. Kwa hapa ndio utaenda utaingiza account za hospitali zenyewe.
Kwamba naweza nikaenda nikasema account labda Pro Life test NMB NMB account. Hapo description hapa ndaweka namba za simu, hizo namba za account, type hiyo ni credit, then baada ya hapo nitaisave hapo. Kwa hiyo nikienda hapa sehemu invoice, nikienda hiyo sehemu invoice, ndasema new invoice, alafu nda select patient ni huyo Arnold, then nda select account analipia kwenye hiyo, then labda hela labda sio ya vifaa vya ziada, quantity vingapi, labda vitano, then price itakuwa 70,000 labda. Kwa hiyo itazidisha kimoja, kila kimoja ni 70,000, kwa mara tano na 350,000. Kwa hiyo ndake nda save percentage hapa, discount percentage ndaweka 0, simpi punguzo lolote. Kwa hiyo invoice imetokea hiyo hapo, ambapo patient overview hizo hapo, patient email, gender na taarifa zingine zingine ambazo zitakuwa zinaonekana hapo. Kwa hiyo unaweza ukaiprint au ukaiedit. Mfumo wetu una support normal tu printers za kawaida, au support thermal printers. Kwa hiyo hii status iko pending. Kwa akija kulipia, bonyeza hapo, unabadilisha status kwamba amelipia. Alafu na save hapa. Kwa maana nikienda hapa nikiback, nikilist hizo invoice hapo, itakwambia paid huko. Sijui tuko pamoja? I hope tuko pamoja. So unaona hapa mara ya kwanza wakati tunaingia ilikuwa ni 0, lakini sasa hizi imebadilika kwamba invoice amount ambazo zimelipwa ni 350. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, lakini menu inayofuatia hapa ni bed management. Okay. Kwa hapa ni sehemu ya bed management. Kwa hiyo kuna bed status kwamba vitanda vingapi vipo, bed assign na muassign mgonjwa kitanda kipi, alafu hapa kuingiza vitanda, hii imeandikwa beds yenyewe, alafu kuna beds type. Sawa, kwa hiyo tunaanzia beds type, add new bed types ambapo tutaita normal bed test. Hizi ni naandika test kwa ajili sije mtu akazichanganya wakati anaenda kuanza kutumia mfumo. No, kulingana na aina vitanda mlivyo navyo mtaweka hapa. Alafu beds, tunaenda nda add beds action, alafu utaenda nda add new bed, alafu labda bed naipa namba 00 12, bed type ni normal, charges zake ni 30,000, description ni ward for normal wards, for normal wards. Hapa unaweza kuweka private beds na normal beds. Kwamba private kwa 60,000 ni nyie sasa kulingana na vitanda na huduma mlizonazo. Kwa labda nataka ni muassign mgonjwa kitanda. Kwa hiyo naenda hapa bed assign, then nitamchoose patient huyo hapa ambaye ni mgonjwa huyo hapa, IPD patient, afu nda choose bed type, bed namba ya kitanda kilichopo ni hiyo hapo. Assign date na muassign leo tarehe 5. Saa ngapi itakutaka uandike saa huko chini. Hapa unaona labda saa 12 PM. Kwa imekaa hivyo. Status iko active, description kama kuna maelezo yote kwamba mgonjwa amezidiwa. Kutumia Kiingereza au Kiswahili ni maamuzi ya ofisi yenu wenyewe. Kwenda save. Hapa unaona hapa inagoma kumlaza kwa sababu hatujamuingiza mgonjwa kwenye list ya wagonjwa wanaolazwa hapo. Ndio maana inagoma kumpa kitanda. Kwa lazima tukamuingize kwanza huyu mgonjwa huko. Tuweke hapa new huyo patient, Patient mwenyewe unaweza kumsearch tu jina hapa, si unaona hapa? Unaweza ku search jina, kwa mfano wako wengi itakuwa shida kuchagua. Choose case, tutaweka case hii hapa. Ana urefu wa kimo gani? Ni futi, haizidi futi 7 eh. Weight ana kilo 55. Blood pressure labda 100. Admission date hiyo hapo. Select doctor, nampa text doctor. Alafu bed type nampa normal beds. Alafu bed number nampa hiyo bed number. Kwamba ni mgonjwa wa zamani au ni mgonjwa mpya utachagua hapo. Kwa kama ni wa zamani au ni mpya utaweka hapo. Hapo utaweka symptoms. Doctor ndo ataandika au maelezo hapo. Labda tuweke kuuza special care. Afu nda save. Sasa mtu anayedili na vitanda sasa ndo ataenda hapa sehemu ya beds management, atamkuta huyu mgonjwa automatically hapa. Lakini kienda hapo unamkuta hiyo tayari amekuwa assigned kwenye hicho kitanda husika. Kwa hiyo mgonjwa akitoka utaweka, unaenda hapa sehemu ya OPD, new OPD, then select patient. Patient mwenyewe ni huyo hapo, urefu wake ni vile vile inchi 5, weight ametoka labda na kilo 54, blood pressure imekuwa 99 labda. Select doctor, text doctor, standard charge anazodaiwa labda anadaiwa 90,000. Choose payment, utalipa kwa cash. Sometimes okay, after save hapo. Sawa eh? Kwa mgonjwa maana yake ametoka. Unaona kama hizi menu zikiwa ndefu hizi, unaona kuna kitu kinavyo kinatokea. Kwa hiyo unakuwa unachezesha haka kadude ka chini haka ili upate action zote. Sawa? Alafu tunaenda hii sehemu nyingine ambayo imeandikwa blood bank. Imeandikwa nini? Imeandikwa blood bank. Hii sehemu ya blood bank hapa tunafanya donation ya blood na issues zinazohusiana na blood groups sijui na nini, zote zinafanyika hapa. Kwa hiyo kama una patients hapo, doctor alimchukua damu, donor name, issue date, blood group, amount na hiyo action. Select doctor name hapo, donor name. Kwa blood donors lazima watengeneze huko, ndio maana hapa inagoma. Ukikuta option haipo, maana yake inabidi uende ukaitafute kwenye menu hiyo option ili uijaze. Utaenda hapa kwenye blood donors, maana utawasajili wanaochangia damu. Kwamba labda jina labda ni Meshak, labda na miaka 67, ni male, alafu blood group hapo, blood group hatuna, kwa tutaiacha. Japokuwa ni ya lazima sasa huwezi kuijaza mpaka uende kwenye setting kule. Kwenye setting utaenda kwenye setting hapa. Ukienda hapa kwenye setting hapa, utaenda sehemu moja hapa imeandikwa hiyo hapo, sehemu imekuja, kuna kitu hakijakaa sawa, kwa nishakiweka sawa. Kwa sorry. Hapa unaenda hapa sehemu na add new blood group. Utaenda hapa blood group A, maybe ni bag yake labda utaipa namba QQ1. Ni main bag. Okay, sawa. Main bag zake nilikuwa akili haiko hapa. Ni main bag zake utaandika labda 10 after weka save hapa. Ukienda hapo kwenye blood donation, New blood donation. So hapa tulikuwa blood donors, new blood donor, blood group, tutachagua hiyo blood group A, afu name atakuwa Mesha, at the age of 56, let's say. Last donation date, labda ifanya donation February, kwa hiyo utasave. Kwa itakwambia blood donors have been saved, ambaye ni gender ni male, age 56 and blood group A. Kwa hiyo utaadd blood group as many as you wish or as many as you want. Hiyo kwa ni blood bank. Kuna hii sehemu ya documents. Kama kuna documents zote ambazo mnazitumia hapo hospitalini unaweza ukaziadd hapa. Labda kama kuna documents ambazo zinatoka hapo hospitali unaweza kuziweka hapa. Labda documents sijui za barua za nini, sijui vyeti vya nini,